Pamoja na kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, pia tumefanya ufuatiliaji katika usajili wa namba au laini za simu. Na katika ufuatiliaji huu tumebaini kuwa wamekuwepo baadhi ya mawakala wa kampuni za simu za mkononi ambao sio waadilifu na waaminifu, ambao wamekuwa wakiwasajilia baadhi ya watu namba au laini za simu kwa kutumia majina ya watu wengine, na baadhi ya namba au laini hizi hutumika katika uhalifu. Na katika operesheni yetu, katika ufuatiliaji wetu tuliweza kukamata vijana watano ambao tunaendelea na kufanya uchunguzi wa kina na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Na nikatoa wito kwa Wanakagera kwamba ni vyema kila mtu anapokwenda kusajili laini yake ya simu awe makini sana, kwa sababu tumebaini kuna baadhi ya hizi namba zimesajiliwa kwa kutumia majina ya watu wengine. Unakuta mara nyingi ukifuatilia unakuta ni picha ya mtu mzima na wengine ni marehemu, lakini line hizi ziko zinaendelea kufanya kazi. Na tumekamata pia nadhani line kama 5 au 6 ambazo pia zilikuwa zimesajiliwa kwa kutumia majina ya watu wengine. Kwa nikatoa wito kwa Wanakagera kuwaomba waende kwa mawakala wa simu na kujaribu kuangalia hizi line yako imesajiliwa namba ngapi. Usije ukashangaa line yako imesajiliwa, namba yako ya NIDA imetumika kusajili line zaidi ya moja na namba zingine huzifahamu. Ukiona namba yako ya NIDA imesajili namba za simu ambazo huzifahamu, ni vyema ukawasiliana na watu wa mawakala wa makampuni ya simu ili uweze kuzifuta na kuzifungia hizo namba, kwa sababu mara nyingi zimekuwa zikihusika katika uhalifu. Sasa usije ukashangaa unaona wewe unakuwa incriminated kwenye criminality wakati wewe hiyo line huifahamu. Kwa kuna huo mchezo ambao unafanyika. Kwa nikasema nikatoa wito kwa Wanakagera wote tujaribu kufuatilia namba zetu za simu, lakini pia na hawa mawakala wa simu wajaribu, wanapoajiri hao mawakala wa simu wajaribu kuangalia uadilifu wa hawa vijana, kwa sababu mara nyingi umekuwa unakuta vijana wanatembea mtaani wanasajili line za simu na wengine ndio matapeli wenyewe. Kwa hiyo ni vyema kama unataka kusajili line ya simu, nenda kwa mtu anayeeleweka. Tuwajaribu kuwakwepa hawa ambao hawaeleweki, wengine ndio hao wanaoingia kwenye hii migogoro ya kusajili namba za watu kwa kutumia majina ya watu wengine.
Kwa jina naitwa Sospeter Hilary. Maoni yangu ni kwamba kwa wale mawakala wanaosajili laini na kwa wananchi walio wengi wanakuwa hawajui, yeye anasajili laini, lakini kumbe huyu anapomwambia weka kidole, weka kidole, kumbe yeye anasajili malaini mengine, yeye hana taarifa. Lakini kwa serikali au vyombo vinavyohusika wakifuatilia wakaona hili, atakayebainika anatenda kosa hili achukuliwe hatua kali za kisheria ili tupate amani, kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine wanamfungia laini, kwa sababu tunakuwa tukiona watu wa mtandao wanatuma taarifa kwamba umesajili laini nyingi, kwa hiyo tunakufungia simu yako. Kwa hiyo inakuwa wewe hujui, na hili unakuta ni tatizo kwa mtu ambaye anakuwa hajui mambo kama. Na shauri hivi, mawakala watakaobainika wanafanya kosa hili wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Mimi kwa majina naitwa Amosi Kalulu. Ni mkazi wa mkoa wa Kagera lakini nazaa mkoa wa Kigoma. Kwa hii changamoto ambayo inawakuta wananchi hususan kwa swala la usajili wa namba za simu au kwa wale ambao wanatapeli kwa njia ya kutumia message. Hii ni changamoto ya TCRA ambao wanahusika moja kwa moja na masuala ya simu, kwa sababu kama mwananchi anaweza kusajiliwa na wakala, yule wakala anasajili kwa maana kwamba yeye amepewa fursa ya kusajili laini kama tano. Huyu mwananchi hajui idadi ya yule wakala na ya sajili zake, lakini majibu yanakuja kutoka baada ya muda kwamba laini inataka kufungiwa, anatakiwa afanye utaratibu wa kwenda kusajili laini nyingine. Na vile vile na masuala ya utapeli yanapitika huko huko, kwa sababu yule anayesajili laini namba zinapita huko huko, kwa sababu kama unaweza kupokea naye labda message kama 15 zinakutaka utume pesa, zinakutaka kufanya miamala mingine ambayo unapata message ambazo hazieleweki. Liko ndani ya uwezo wa serikali. Kama serikali ikivalia njuga kwa swala hili, ni jambo ambalo linaweza likaisha moja kwa moja, ila kwa sababu wameangalia, wameacha, lakini uwezo ndani uko ndani ya uwezo wao. Yaani swala moja kwa moja ambalo mimi nauwaza nikasema la ushauri, serikali haijaamua.
Ila kama ikiamua hili jambo linaisha, kwa sababu TCRA inajua wanaotuma message, sawa eh? Mwananchi hawezi kutambua moja kwa moja kwamba hii namba ni ya nani, na ile namba inapotuma message ukifuatilia kupiga haipatikani tena. Kwa hiyo hili swala liko ndani ya uwezo wa serikali. Kama uwezo serikali na uwezo wa kufuatilia, ichukue maamuzi ya kufuatilia na kulimaliza hili swala, linaisha.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.